Jina langu naitwa Kasim Govora Mbingo, ni mstaafu, nilikuwa ni mhifadhi wa mambo ya kale kituo cha makumbusho ya Living Stone hapa Ujiji. Mimi ni mzee mkongwe katika kituo hiki cha makumbusho ya Living Stone. Kwa hiyo hapa vitu tunavyoonyesha ni kama ni vitu vilivyotumiwa na Waha ama mpaka sasa bado vingali vinatumiwa na kizazi cha sasa, lakini sana sana ni miaka iliyopita. Mfano, naam, hapa kuna mtungi. Mtungi huu ulikuwa unatumiwa kwa kuwekea maji ya kunywa. Mtungi huu huwa ukihifadhi maji vizuri, unaweza kukuta ni ya baridi, kama vile hivi sasa kizazi cha sasa wanatumia kuweka kwenye friji. Chombo hiki kinahifadhi maji mazuri kuliko hata hii friji mnaizungumza hivi sasa. Vitunga hivi mnavyoviona huwa nasema kwamba marumane. Marumane nyinyi wa sasa waga mnasema kwamba hotpot. Vyombo hivi walikuwa naweka chakula, labda mzee amekwenda shamba, wakimwekea chakula chake katika chombo hiki anakutana bado cha moto. Hii huwa inasukwa kwa zana za asili. Sana sana vyombo kama unavyoviona hizi marumane sana sana waliokuwa wanatumia ni Waha. Hata kabila ya wengine tunasema Waha wa Kitusi, nao walikuwa na mfumo wao kama huu unauona, wanatumia kusukia ili wapate hotpot hii ama kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Sana sana ilikuwa kama ugali, uwe ugali wa muhogo ama wa ulezi ama wa mahindi, sawa tu, mradi ni ugali ndio huo hifadhi kitu kama hiki, na unakuta bado cha moto kama kawaida, kama hivyo hivyo mnavyoweka kwenye friji. Sana sana huwa ni sijui majani yake, lakini nayajua kwa sura, lakini majina siyafahamu. Kitunga hiki huwa kinasukwa kwa vitu nasema mianzi. Mianzi ni vitu, ni majani, ni vitu vinavyoota huko porini. Kwa hiyo ndio hawa wanasuka hivi vikitunga cha kubebea nafaka ama mazao ama hata unga unaweza ukabebea, ama maharagi, mahindi, kulingana na uwezo wa chombo ulichokisuka, ndio kitu alichokuwa natumia. Lakini baada ya kukisuka, wataalamu huwa wanapaka mavi ya ng'ombe kwa ajili ya kuzuia kubunguliwa. Kwa hiyo kikishapakwa mavi ya ng'ombe huwa kinaweza kukaa kwa muda mrefu bila kubunguliwa. Pia kuna mseke. Mseke huu nao huu unatengenezwa kwa kutumia mianzi. Ile mianzi wanaipasua kulingana na kiwango wanachotaka wao ili waweze kusuka huyu mseke. Mseke huu huwa kazi yake ni mbili. Unaweza kupelekea mazao, iwe maharagi, iwe karanga, iwe mahindi ama chochote kile ambaye ni kikavu, ukapelekea sokoni. Chombo hiki huwa kinaweza kupeleka zawadi, lakini zawadi unapokuwa umepeleka zawadi lazima upitishe lijani la ndizi hapa katikati kuonyesha kama ni ishara ya zawadi na kwenda sehemu fulani. Mpaka hivi sasa bado vinafanya kazi, vinatumika, watu wanavitumia hasa kama huko sokoni Makasuru ama vijijini bado vinafanya kazi. Sana sana huwa wanaweza kupeleka unga, maharage na vitu vinginevyo ambavyo ni vikavu ambao unaweza ukaweka humu ukapeleka zawadi. Unaweza kupeleka kwenye harusi ama hasa kama wakati wanaposema kwamba wanakwenda kutoa harusi huwa wanatumia vitu kama hivi. Ama unaweza kusema kwamba unapeleka zawadi kwa mama ama kwa mzee, basi unaweza kutumia kitu kama hiki. Lakini unapotumia kama nilivyokufahamisha mwanzoni, lazima uweke lijani hapa katikati kama unaonyesha ishara kama ni zawadi na kwenda sehemu fulani.